Mji wa Eldoret, hasatan katika misikiti hii tukufu wa Nur. Na chukua fursa hii kushukuru kwamba kwa mwaliko ambao kwamba tumepewa ama ruhusa ambao kwamba tumepewa kwa muda mfupi sana ambao kwamba tuliomba tufike huku. Shukrani sana Sayyid al-Imam, jazakallah khairan, na wasimamizi wa misikiti kwa jumla. Kabla sijaingia katika gumzo, mimi kama mlivyosikia kwa majina naitwa Suqyan bin Hassan, ni moja katika makadhi wetu kwa daraja ya naibu chief kadhi, na ni vizuri Waislamu wajue makadhi wako wangapi na tuko wapi. Makadhi tunao kwa sasa takriban ndani ni 52 kwa sasa. Wakati nilijoin judiciary 2005 makadhi walikuwa 17. Si ni khairi, ni alhamdulillah. Na sehemu ambako watu wa saba ilikuwa chache sana, sehemu chache katika coastal region, sehemu chache katika northeastern, mji zingine sasa kupoche poche kidogo kidogo, Nakuru, Eldoret, Kisumu ilikuwa hivyo. Lakini sasa tumeingia katika vitongoji mbalimbali na idadi tuwataraji inshallah itaendelea kuzidi bizani karim inshallah taala. Mji huu tulikuja kikazi, si makadhi wote, makadhi 14 ambao wanawakilisha mahakama ya kadhi ambayo kwamba inasimama kando. Inasimama kando ina maana ya kwamba haijachanganywa na koti nyingine. Kama hapo koti yenu ya kadhi iko chini ya koti nyingine, haiko na magistrate court. Na hizi koti, koti ya kwanza ni koti ya Chief Kadhi kwa Mombasa, ambaye amewakilishwa na mwakilishi wake ametuma, yeye hajakuja. Na koti yangu ya Nairobi ya Deputy Chief Kadhi. Rudi huko nyuma upande wa pwani tena ni koti wa Witu ambaye ni iko katika kaunti ya Lamu, anawakilishwa na ndugu yetu Sheikh Awa Gharama Gavavu. Atatuongelesha inshallah taala, atatuongelesha baada kidogo. Kisha narudi huko upande wa Mandera mbali kidogo. Sehemu za Mandera kuna koti tatu ya kadhi, mbili ndiyo koti ya kando ambayo kwamba inasimamia sehemu inaitwa Elwak na Takaba. Hawa mashekhe wote wako. Tangu tulikuja tunafanya kidogo harakati kidogo kidogo, tumewatuma sehemu zingine wafanye kidogo pia waislamie Waislamu. Kaunti ya Wajir kuna baadhi koti nne, tatu ndio zinasimama kando peke yao. Hizo ni mahali kwa Bute, mahali kwa Eldas na Habaswein. Labda wengi wetu wajui, hatujui, lakini kuna wengine wajua, kama ndugu yangu huyo anajua. Kaunti ya Garissa koti ni tano, lakini zile zinasimama kando ni nne. Zaidi ya tano hata. Ni sita, nadhani sita. Na hizo ni mahali zinaitwa Masalani ambayo kwamba ni karibu na Lamu huko, na mahali ya Bura na mahali inaitwa Mbalambala na Modogashe. Kadhi kutoka Modogashe ako na sisi Sheikh Abdul Aziz, Sheikh Abdul Aziz ako na sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi. Barakallahu fikum.
Na sehemu ya kaunti ya Isiolo pia kuna koti tatu, lakini mbili ndio ziko kando. Mahali inaitwa Merti na mahali inaitwa Garbatula. Zote ni sehemu ambayo kwamba zinajulikana kama markazi ya makanisa, sehemu zote mbili mara zamani, kutoka zamani, lakini alhamdulillah sasa mambo sio vile. Basi koti zingine sasa iko chini ya koti mbalimbali, pamoja na koti yenu na koti za sehemu hizi zote takriban inakuwa hivyo. Ikhwata iman, sisi hawa makadhi 14 tumekuja kazi ya judiciary kwa jumla. Kuna kongamano wa viongozi wa station mbalimbali za koti. Koti yote ina viongozi katika the head of the stations forum yetu ya annual inashikwa, ndio tumekuja tunafanya hapo Boma. So, asubuhi tukiswali tunakuwa Boma, jioni ikifika wengine wetu tunarudi, wengine hata wanalala pale pale. Baadhi yetu tulisema hapana, tunataka karibu tulale karibu na misikiti zetu tu, angalau tupate salama. Hii ni utangulizi kidogo tu ikhwata iman, kabla sijabisha wenzangu. Ikhwata iman, sisi kama Waislamu tuna neema nyingi sana Allah atujalie, ametujalia, na hizo neema tuna jukumu ya kuhifadhi. Limadha? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtakavyohesabu neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia hamtaweza kuzimaliza kuhesabu. Na ni kweli. Na Bwana Mungu anatupatia akili kidogo kwamba anatukumbusha kwamba wa fi anfusikum, kwa mfano, afala tubsirun, hata nafsi zako tu hivyo angalia tu, hebu jiangalie mwenyewe ujitazame, kuna neema ngapi Mwenyezi Mungu amekujalia? Nyingi tu. Mwili yako tu angalia, kabla hatujafika zingine nyingi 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 hazihesabiki. Na hizi neema tuwafaa kuhifadhi, na tukihifadhi, njia ya kuhifadhi ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani kwa vitendo, shukrani kwa i'tiqad na qawl yote. Wala in shakartum la azidannakum. Na mkishukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo kama wajalia, bila shaka Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia hizo neema zake. Lakini pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye anatujua, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, anatujua sana. Asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu ndio wanashukuru. Na ni kweli, huenda kawa tunasema alhamdulillah kwa ulimi, lakini vitendo mambo mengine sijabu. Ikhwata iman, moja katika jambo Bwana Mungu ametutunukia na kwamba sisi ummatu Muhammad ni ummati moja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fanqadhakum minha. Hii aya izungumzia kuna wakati mtume alipotumilizwa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, alikuwa mji wa Makka. Tunajua katika tarehe ile shida alipitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ahlul Madina ndio walimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha neema ya amani kwa kupitia Uislamu. Aliwajalia watu wa Madina khasatan al-Aus wal Khazraj, makabila mawili ya Waarabu ambao waadui wao ambao kwamba ni Mayahudi waliounganisha ili wapate utawala wao na faida, divide and rule system. Walikuwa wakipigana miaka na miaka na miaka, lakini kwa kupata ujumbe wa Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia kwamba nyoyo zao zipendane, wakatupilia mbali zile vita zote na kumwaga damu. Pale pa chuki katika moyo, Mwenyezi Mungu ameweka nini? Mahaba na mapenzi. Ni'matul Islam. Ilaj nani ameleta? Muislamu. Bas anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi kwanza wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyote mushikamane sawa sawa kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kamba nini? Hadha al-Islam. Wal-Islam yumathilu madha? Yumathil al-Quran wa hadithu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Shikamana na hii jami'an, hakuna atakayobaki nyuma, sote sote, haijalishi wewe utoka wapi, uko yako ni gani, sote tuwe kitu. Hii ni amri kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala mustafarriqiyan. Naam, naam. Idhan hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuwe kitu kimoja. Tukikuwa kitu kimoja, bila shaka tutapata ushindi, tutapata nguvu, na tukipata nguvu tutapata ushindi dhidi ya adui yetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Shetani. Nani mwingine anapata? Nafsi yetu pia ni adui yetu. Nafsi yetu ni adui. Kwa nini? Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Sitakazi nafsi yangu, nafsi kweli inaamrisha nini? Ni wingi wa kuamrisha maovu. Hii pia ni adui. Idhan kuna hizi neema nyingi Mwenyezi Mungu ametujalia, na hizi neema lazima tuhifadhi. Waislamu wanaamrishwa kokote walioko. I'tisam tulisikia. I'tisam ni kitabu cha Qur'an. Kila Muislamu asema bibi, oh, tunashikana Qur'an. Lakini maamala zetu shatta, bila shaka. Kweli swala tunaswali, tunaamini Mwenyezi Mungu, tunaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawatia amri yao. Lakini ikifika katika maamalati mara nyingi kuna walakin. Muislamu utapata na maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala in one way or the other. Kitabu anasoma, nina imani na kitabu, lakini ile maelezo katika Qur'ani kidogo wakati mwingine tuna wapita kando. Hiyo sio shida sana. Kwa nini? Sisi ni binadamu. Na binadamu ni nani? Khata'un. Sivyo? Tuwakosa, tuwateleza. Hata abuna Adam aliteleza. Alikuwa akiishi wapi? Katika janna, sio pepo. Akateleza. Akatoka kutoka, akafanya nini? Mbio mbio akafukuzwa, si ndivyo? Alifukuzwa. Adam alayhi salam na Hawa sema Allah habita jamia, yote mtoke hapo, si pale pa kuasi Mwenyezi Mungu. Sawa, tokeni. Akatoka, kafukuzwa. Walipofika ardhi hii, masala ilikuwa mazito. Wataanzia maisha wapi? Hawajawahi kulima, hawajawahi kukoma ng'ombe, na ng'ombe yenyewe iko wapi? Si kweli? Walipoingia pale, sababu nyinyi mkule matunda ya miti asli, chakula ya asli kwanza ni gani? Kula matunda ya miti. Sawa sawa. Walipofika hapo wataanzia maisha yao, ilikuwa shida, sio? Basi kuteleza iko, lakini wa khairul khata'un at-tawwabun. Lakini sisi tuna tauba, babu tauba maftuh daima. Mungu ametujalia kwamba sisi tukikosea pia tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bana Mungu anatusamehe, Mungu wa rahma. Naam. Mwenyezi Mungu asema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan.
Bwana Mungu anatuambia kwamba sisi siku zote tushirikiane, tusaidiane katika kufanya wema, khairi tu, wala tusisaidiane juu ya nini? Maasi ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakuna siku, hakuna siku. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba unsur akhaka dhaliman au madhluman, huyu ndugu yako wakati wote wewe msaidie, mpatie nusura. Ni lini? Wakati anafanya amedhulumiwa, msaidie, simama na yeye. Almu'minu akhul mu'min la yadhlimu wala yakhdhuluhu. Au rahtu. Mu'min huyu wakati wote ni ndugu ya mwenzake mu'min. Sasa hata mdhulumu, hakuna siku atamdhulumu. Wala yakhdhuluhu, hata mudhalishe vyovyote. Hii ni sifa ya muumini, takana siku zote. Hadhir sema wakati amedhulumiwa, simama na yeye kitendo, simama na yeye kwa kadri unaweza, simama na yeye. Na wakati amedhulumu pia simama na yeye umsaidie. Masahaba walishangaa, akauliza kwamba vipi wakati amedhulumiwa tuwajua tutamsaidia? Nusra. Wa kaifa lakini idha dhalama huwa, yeye ni dhalim, tutaweza kumsaidia namna gani? Mtume alitufundisha namna ya nusra kwa njia ambayo kwamba watu hawakuwa wanaelewa wakati hiyo. Asema tahjuzuhu, unamshika ya kwamba asifanye maovu, unashika mkono wake unamwelekeza asifanye maovu. Hii ndio nusra yake. Tansuru ala madha, unamnusuru, unamsaidia kwamba na shetani ya kwamba asimpoteze. Wakati anafanya dhulma, shetani ndio amemchukua, sio? Asante, unashika, unapambana kwamba ni kama si watu wasio wafugaji, ni kama fisi amekuja kuchukua mtoto wa mbuzi akakimbia naye. Utafanya mnakazi, unafukuza kidogo, unajaribu si ndivyo? Si ndio mbuzi. Hii ndio hali ya shetani. Idhan huu ndio mu'min. Sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake ni hivi katika Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana watu wote. Mtume ni huruma kwa ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hii alam si binadamu tu. Hii alam inaitwa ma siwa Allahu wal alam. Makhluq zote ni nini? Alam. Kwa hivyo ni huruma kwa Waislamu, binadamu yote, Waislamu wasio Waislamu, hata kwa jini. Wasarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu ansitu. Jini si ajabu wameketi hapa na sisi hatuoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Huyo tumuoni, ni kwa kudra yake Mola Subhanahu wa Ta'ala tumuoni. Si ajabu, lakini unasikiza darasa tunaofanya. Watoto msitoroke. Sawa sawa, hiyo ni alam nyingine, sio? Naam. Idhan huwa rahma kwa hao wote, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa hayawan yote, hayawan, ng'ombe, mbuzi, fisi, kila kitu, wild animals, domestic animals, Yote huruma. Salatu rabbi wasalamu alayhi. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu. Allahu akbar. Lakini hawa hawaji, wacha samehe tu hawa. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kwamba tabia yake ni ngumu, ghalidha alqalb, na roho yake ni ngumu, hana huruma. Masahaba mapenzi vile unayopenda wangemtoka, wangemkimbia, lakini si yeye sallallahu alaihi wasallam alayhi. Mapenzi yao mpaka anasema ya kwamba sallallahu alaihi wasallam alayhi, mtu mmoja wenu hataamini mpaka anipende mimi kuliko hata nafsi yake. Mmoja katika masahaba Umar sema, Mtume, wacha nisiseme uongo, mimi nakupenda wewe kushinda kila kitu, lakini nafsi yangu kidogo hiyo kidogo, sio sema, alikuwa na salaha, hana mjamala. Umar hana mjamala. Msahaba yote ni hivyo, lakini yeye Umar yeye yake ni inajulikana, sio tarikhi yake inajulikana. Mtume alimwambia bado hujaamini hata hujaamini. Akasema wacha let me search my soul, wacha nifanye utafiti katika nafsi yangu, nifanye bidii. Akang'ang'ana, akarudi. I think sasa hata nafsi yangu napenda we, nakupenda wewe kuliko nafsi yangu. Akasema Umar, al-ana mimi na wewe tuko wapi? Mimi na wewe katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko wapi? Mahaba hii si kudai tu kwa ulimi, ina lazima ionekane katika vitendo, si madai. Hii madai kitu ambacho unasidikisha ni vitendo. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake sema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Ruhama, Allahu akbar. Kwa kafiri, pamoja na kwamba sisi ni rahma kwao, lakini hiyo kafir harbi ya kwamba ako vita na Uislamu, ako vita na Uislamu, hapana. Dini yetu si dini ya vita. Hii ujumbe wa Uislamu ni ujumbe wa rahma na huruma, ifike kwa kila moja kwa njia amani. Ukizuia, hapana, hayo hatukubali, tutapambana nayo, sio hivyo. Mwingine anasema Uislamu ni dini ya adui ya sio hivi. Hatuna adui sisi. Tunataka tu ujumbe wetu ifike kwa uhuru, uhuru ya kuabudiwa, uhuru katika dini. Hata hiyo kwa njia ambayo kwamba ya nidhamu, si kwa njia ambayo kwamba sisi hali yetu hivi. Hapana, tuzungumze masala hiyo. Idhan, lakini kati yao ruhama bainahum, ruhama bainahum, wao wanasikitikiana, wanahurumiana. Na ni kweli anawasifu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu hivyo. Waislamu wanahurumiana, si ambao kwamba wale wanaishi pamoja tu, generation yetu hii tu, hapana. Watu wa Eldoret peke yao, watu wa Mazinur peke, hapana. Hata wale wametutangulia, sawa, hawayoa sisi tunasikitiana, tunaombeana khair. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ighfir lana nahnu alahya, sisi ambao kwamba tuko hapa, tuko hai, sio? Ee Bwana Mungu tusamehe sisi tu, hapana, hata ndugu zetu ambao kwamba walitutangulia. Sharti ni moja tu, iman. Unaona sasa Hata dua ambayo kwamba unajiombea haiendi kivyake mpaka uombee nani? Ukiangalia ibada zetu zote ni ibada za majmua pamoja. Unaswali swala, sala bora ni gani? Ile ya jamaa, si kweli? Imewekwa fadhila, tuswali pamoja. Kwa nini? Umekisimama hapa, kuna sura moja lazima usome, bila kusoma sala yako haitosihi. Ni gani hiyo? Suratul Fatiha. Ndani yake ukiangalia hujiombei hizi suratul Fatiha ni dua tupu, sio? Hizo dua hujiombei tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sifa za Allah, sio? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni yako. Lakini kuna kitu kimoja lazima uombe kwa wote, ihdina as-sirata al-mustaqim. Ihdina, tuongoze. Usema ihdini, anania hakuna anania. Na katika swala ambayo kwamba umerauka, umetoka kila mahali, umefunja baridi zote umepita, unakuja kwamba Mwenyezi Mungu kitu kimoja ni kitu gani? Alhidayah. Alhidayah, ihdina. Lakini hiyo hidayah unatuombea sote. Sasa sababu kuweka sala hii jamaa, unajua sisi kuna watu labda kati zetu katika jamaa kuna watu ambao kwamba ni bora kuliko wengine mbele ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kitu kimoja bila shaka, watu wote ni sawa, si ndivyo? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hujurat, asema nini? Asema aya inasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah,
لا يسخر قوم من قوم
ya ayyuhalladhina amanu
لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكون
asa an yakunu khayran minhum wala nisaa min nisaa yakunu khayran minhum ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tushriku ba'dukum ba'dan.
أيحب أحدكم أن
Naam. Kwa nini borza yeye anafuata nadhani. Ayuhibbu ahadukum
يأكل.
waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi. Sasa hatujui huyu nani katika sisi, lakini sisi wenyewe wakati mwingine tunaashiria fulani, labda hii fulani ni bora kuliko mimi, sio iko tunaashiriana, labda imamu kidogo nda. Sasa wakati unasema ihdina sirata almustaqim, huenda kawa moja katika sisi hapa yake inasikika kuliko kama imekosekana katika hii safu yote mtu mmoja ambaye kwamba dua yake haisikizwi, si shida, si hatari? Hiyo ndio lengo, hiyo ndio siri, hiyo ndio siri. Huenda kawa mmoja akiomba Mungu basi, Mtume anasema kama haula qaumun la yashqa bihim jalisuhum, si ndivyo? Huenda kawa ni mmoja katika watu ambao kwamba wanaokaa na wao hawatopata shida. Ihdina sirata almustaqim, tunaombeana. Hii ndio Uislamu. Masala ya anania ni mimi tu, ni mimi, hakuna. Sisi tuwapenda. Hii ni sala. Tukaelekea katika kibla, kibla ni moja, kitabu ya Qur'ani ni moja, sunna ni moja. Wakati ikifika ya kufunga, sitafunga zote. Hata kama wakati mwingine tunaanza mwingine kabla mwingine, hiyo haina shida. Si hata sala pia wakati mwingine tusali kabla mwingine. Najua watu wa kawaida wanafanya hii maneno, unatulaumu sana, sisi kazi, poleni sana. Hii sio shida yetu hiyo. Sisi pia ni nini? Sisi makazi tunatoka katika hii jamii tu, sio? Sio? Kwani tunatoka wapi sisi? Si hapo tu. Vile mko ndio tutakuwa. Si ndivyo? Hivyo tutakuwa tu. Hakuna tofauti. Because hii ideology unabeba ni hiyo hiyo tu. Tunabeba sisi. Si ndivyo? Hii kidogo kidogo tunakhtilafiana ni mambo ya kawaida, si kitu kubwa. Lakini watu wanapenda kufanya mambo kubwa sana, mazito sana. Sisi huko chini chini tunasema watu kwa nini wanatuletea shida? Hii ni kitu ya kawaida. Hata wao wenyewe kila siku wanagongana.
Kwa nini sisi wanatufanya kama tunawaongoza vibaya? Sawa? Yes, on light note that one. Basi ibada za haji ni ibada ya kujumuika kutoka kila pembe, sivyo? Kila pembe majumua, kuonyesha kwamba hii watu ni watu moja. Kwa hivyo ikhwata iman, ni usia wangu siku ya leo ni kwamba tufanye bidii sana katika masala ambayo kwamba because kitu ambacho inatujumisha, vitu ambavyo vinatujumisha ni nyingi kuliko yale ambayo kwamba inatutenganisha, sema kweli. Sawa. Kwa hivyo siku zote tufikirie kwamba sisi tuwe kitu kimoja. Hiyo ndio nguvu yetu. Kuna mambo mengi tunaweza kufanya kama tumekuwa kitu kimoja. Mambo mengi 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 tu. Tuna shida chungu zima. Kumbuka sisi hapo ya akalia ni wachache kama Waislamu. Si kweli? Hii dini hii si kama dini ya Kikristo ambayo kwamba inapelekwa na serikali za Vatican na mengine. Ni sisi tu tajiri moja kidogo anachangisha kidogo, mimi na wewe kidogo kuchangisha hapa na pale. Na dini hii imefika sehemu za ulimwengu kwa kupitia wanabiashara, wasafiri tu wamekuja, si serikali kama dini za watu wengine. Ukristo ulipoingia Kenya, si kwanza wa Amerika wametuma, wazungu si walituma, kisha askari yao wakakuja nyuma yao, si kweli? Ama mjui tarehe? Somo vizuri sana. Hii ni dini ambayo kwamba inapelekwa na serikali ama yetu, mimi na wewe tu.